6.
Na shughuli za usafiri zimetatizika kwa zaidi ya saa 3 katika eneo la Bambam, barabara ya Mazeras Kaloleni huko Rabai, kaunti ya Kilifi, baada ya wakazi waliojawa na ghadhabu kufunga barabara hiyo kutokana na ongezeko la ajali. Tukio la hivi majuzi likiwa la usiku wa kuamkia jana, ambapo watu watano waliaga dunia huku mmoja akiendelea kupokea matibabu baada ya tuktuk kugongana na lori ana kwa ana. Wakazi hao wameelezea kukerwa na mwanakandarasi aliyejenga barabara hiyo bila kuweka matuta, wakiitaka mamlaka ya kitaifa ya ujenzi wa barabara KENHA kujenga matuta kwenye barabara hiyo ili kuzuia maafa zaidi.
Jana it is so unfortunate, masaa ya kuanzia saa 4 saa 5 hapo ndugu zetu wa Rabai wamekufa hapa kwenye grease accident, watu watano on the spot. Na it's so unfortunate, huyo mmoja ambaye alikuwa amesurvive, as we are speaking saizi akiwa ako Kilifi Hospital amekufa na yeye. Na hao watu watano na huyo wa sita alikufa leo, hiyo ni imefanyika tu jana na leo, lakini hapa pameclaim so many lives, more than 10 lives zimekuwa claimed hapa mahali. Na hii barabara mwezi umepita, miezi miwili imepita, imekuwa ikirekebishwa. Cha kushangaza ni kwamba a black spot kama hii haikuwekwa hata zile bump ndogo wala bump kubwa, kwa sababu ni mahali watu wanakufa. Watu wenyewe hawa, hakuna kiongozi alio mobilize. Hawa vijana wamejiamsha wenyewe kwa ule uchungu walionao, kwa sababu ndugu zao, baba zao, kaka zao wanakufa hapa kiholela.
Lakini leo hii imetokea na hao tumesikia pamoja kwamba baada ya siku 7, kwa sababu lazima watafute materials na kila kitu, na lazima pia kuwekewe budget ya kufanya hii kazi. Mimi na wananchi tumesema kwamba baada ya tarehe 5 wasipokuja weka bumps, mimi nitaungana na hao wananchi kufunga barabara.